Christopher Charles ni meneja wa Tigo Pesa kanda ya Ziwa, ambayo sasa hivi Tigo Pesa tunaita Mixx by Yas.
Mm.
So tumekuja kujitambulisha ofisini kwako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa lengo la kutambulisha mabadiliko haya ya kampuni yetu ambayo imetoka kuwa Tigo na sasa inaitwa Yas.
Mm.
Sasa Tigo Tanzania inaitwa Yas Tanzania, Tigo Pesa Tanzania inaitwa Mixx by Yas. Lengo la mabadiliko haya ni maboresho ya huduma tunazoenda kuzifanya huko mbeleni, kwa sababu tuna mambo mazuri mengi yanakuja mbeleni na tumejiona tunakwenda kukua, tunakuwa sana. Sasa tumeamua kuja kitofauti ili kuweza kuwashika wateja wetu vizuri na kuendelea kuwahudumia. Na kwa bahati nzuri pia kanda yetu ya Ziwa pia tunakuwa, na hata hapa Mwanza tunakuwa. Wawekezaji wetu wamefanya maboresho makubwa sana ya mtandao, kwa sababu bila mtandao huwezi kupata wateja. Tumefanya maboresho makubwa sana ya mtandao, minara yetu mingi sana ni 4G. Hatuna mnara sasa hivi wa 2G wala 3G. Minara yetu ni 4G na 5G.
Yes.
Kwa hapa Mwanza tuna 5G 5 kama sikosei, utanisahihisha 11 sasa hivi.
11 sasa hivi, 11, 11.
Yes, utanisahihisha 11 ambazo ni internet ya speed.
Yes.
Kwa kama mteja ana device ya 5G na line yake ni ya Tigo au Yas kwa sasa, anapata internet ya speed kuliko wateja wengine.
Mm.
Yes.
So hilo ndio tuleta kutambulisha kwetu sisi Yas. Ukituona uko mtaani leo tulikuwa kidogo tunapita pita mtaani kwa hype hype.
Mm.
Tutafanya hivyo kwa maana ya kufanya roadshow, kupita maeneo mbalimbali kuelekeza wateja wetu. Tutafanya makongamano, usije ukatushangaa, tutambue kwamba ni sisi Tigo zamani ambao sasa hivi ni Yas.
Mm. Mm. Sawa. Kwa hiyo mimi ni wakaribisheni.
Asante.
Hii ni ofisi yenu, ofisi ya umma, na sisi ni wateja wa Tigo, lakini sasa Yas.
Kweli kabisa. Yes.
Kwa hiyo wengine tulipata mshtuko, nikaangalia simu yangu naona imeandikwa Yas pale ilipokuwa imeandikwa Tigo. Nikajiuliza hii kitu gani? Mbona hii Tigo leo haipo, imekuja Yas? Lakini nilivyoona kwenye matangazo kwamba kampuni imeamua kubadilisha jina, kwa sababu sio jambo jipya, mmefanya hivyo mara kadhaa.
Ni kweli.
Zamani tulisikia kuna Mobitel, sijui kuna Bazi, kuna Tigo. Kwa hiyo nawapongezeni.
Tunashukuru sana.
Nimeanza kutumia mtandao miaka mingi sana, kwa hiyo ninajua huduma zake ni bora sana. Kwenye Tigo Pesa, kwenye kutokatika kwa network ni katika maeneo ambayo Tigo mimi najivunia nayo.
Tunashukuru sana.
Kwa hiyo endeleeni kuchapa kazi.
Tunashukuru sana.
Mimi mkuu wa mkoa, katika eneo lenu la utawala, jurisdiction yenu, mimi nitawapeni support.
Tunashukuru sana.
Chochote kile mtakachokuwa mmeandaa, mimi niko tayari kushirikiana na nyie kuitangaza zaidi kampuni yetu na mtandao wetu wa Yas.
Tunashukuru sana.
Na nilisikia maelezo mazuri kwa nini Yas.
Yes.
Ni kama ile yes sasa Yas. Kwa hiyo nilisikiliza vizuri.
Nashukuru sana.
Kwa hiyo tuko pamoja, asanteni sana.
Tunashukuru sana.